E bwana, muda huu tumepokea tena taarifa nyingine kubwa. Hii ni taarifa kubwa kubwa ajabu sana ambayo imetokea moja kwa moja kutoka London huko Uingereza. E bwana, taarifa za tozo za Tanzania, tozo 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 zimefika huko ugaibuni, huko ULAYA wajadili swala la tozo kuwa nyingi sana Tanzania. E bwana, taarifa hizi zimeingia ULAYA na mwisho wa siku zimetangazwa moja kwa moja kwa kupitia BBC Swahili, jinsi ambavyo huko uzunguni watu wanaishangaa Tanzania ambayo imezidisha tozo maradufu na hivyo maisha ya wananchi kuwa magumu maradufu. E bwana, wamejadili pia kizaazaa cha manunguniko na malalamiko ya wananchi ambayo kwa pamoja yalifanya serikali ishindwe kuvumilia na mwisho wa siku ikaamua kufuta baadhi ya tozo na nyingine kupunguzwa. E bwana, na kusihi sana ukae usikilize uchambuzi huu wa kina unavujisha siri za aibu, jinsi ambavyo pesa zinatafunwa. E bwana, pesa ni nyingi sana ambazo zinakwenda serikalini. E bwana, hii ni Vuta ni Kuvute.
Serikali ya Tanzania imetangaza kufuta baadhi ya tozo na kupunguza kiwango cha makato kwenye miamala ya kielektroniki. Hatua ya serikali imekuja baada ya malalamiko ya wananchi kuhusu tozo hizi na ugumu wa maisha. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ameliambia bunge leo kuwa uamuzi huu unalenga kupunguza wigo wa tozo hizo, kuongeza chachu ya matumizi ya miamala ya kielektroniki na kupunguza matumizi ya fedha halisi na pia kuzuia malipo ya tozo yanayofanyika maradufu. Serikali ya Tanzania ilianzisha utaratibu wa kutoa tozo Agosti 15 mwaka huu na kuzusha mjadala mkali nchini kote. Mwandishi wa BBC Humphrey Mgonja ametuandalia taarifa hii kutoka Dar es Salaam.
Sauti za lawama zikitoka kila kona ya nchi, wengi wakililia kuumizwa na tozo. Tozo ni neno lilopata umaarufu miezi ya karibuni baada ya serikali kuanza kuwatoza pesa zaidi watumiaji wa miamala ya kielektroniki katika mabenki na simu. Hadi kufikia mwezi Septemba mwaka huu kulikuwa na tozo zaidi ya 4, wengi wakilalamikia wingi wa tozo hizo.
Nimepata mshahara, nimeshakatwa kodi, nimeshakatwa kodi ya maendeleo ambayo ndio hiyo inaleta hayo maendeleo. Nimelima, mimi ni mkulima, nimelima mazao yangu, nimechejiwa kodi huko njiani, nimesafirisha, nimelipa kodi, ninaweka benki, nataka kuitoa tozo, toa tozo, hata kama ni 30,000 imepungua, lakini tozo ipo, bado ipo. Kwa hiyo sisi tunachopinga sana hata mahakamani kesi yetu ni kwamba uhalali wa hii tozo.
Utetezi wa serikali ya Tanzania ni kwamba tozo imekuwa chachu kwenye miradi ya maendeleo, ikisisitiza kwamba kupitia tozo hizo imejenga vituo vya afya zaidi ya 234 na ujenzi wa shule za sekondari 214. Kuna waliounga mkono tozo, lakini si wote, baadhi wakihoji kwa nini kusiwe na vyanzo vingine vya mapato.
Tunajiuliza maswali, mbona taifa letu lina malighafi nyingi, tena nyingi kuliko mataifa mengine, kiasi kwamba hata mataifa yanatumezea mate, yanatamani wao ndo wangekuwa kwenye taifa hili. Kwa nini tusizitumie hizo malighafi kutuingizia utajiri?
Kumekuwa kuna upungufu mkubwa wa zile transaction ambazo tulikuwa tunafanya kila siku, na pia wateja wanakuwa wanahama na wengine aidha kusafirisha hiyo hela kumpelekea mtu husika by cash kuliko kutuma kwenye simu, maana tozo ni kubwa. Ni bora atumie usafiri wa kawaida kuipeleka ile fedha kuliko kutumia huduma za simu kukwepa hizo tozo.
Kama kazi iendelee, basi tozo itolewe kabisa, manake kuna wale wanaopata 1000 kwa siku. Je, tozo watatoa shilingi ngapi?
Kituo cha kutetea haki za binadamu LHRC kilifungua shauri mahakamani kupinga tozo za miamala. Kesi hiyo bado ingali mahakamani. Kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi nayo ikaelekeza serikali kusikiliza maoni ya wananchi. Leo bungeni, serikali imewasilisha marekebisho ya tozo hizo.
Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu. Na pande mbili, hicho Kiingereza chake ni vice versa. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja, yani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine.
Hata hivyo, serikali inakiri hatua hii itaathiri mapato na italazimika kubana matumizi ikiwemo misafara, mafunzo, semina, Washa na matamasha. Uwepo wa huduma kama hizi za kutoa na kupokea fedha si tu zimesaidia katika kurahisisha huduma za kifedha, lakini pia upatikanaji wa ajira kwa mjini na hata vijijini. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, jumla ya simu milioni 35 zimesajiliwa ili kutumia huduma hiyo. Serikali imeagiza mabadiliko haya kuanza rasmi Oktoba mosi mwaka huu ili kutoa muda kwa mitambo kutengenezwa kuendana na mabadiliko haya. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na leo ni kuhusu kupunguza kwa tozo nchini Tanzania. Je, hatua hii itakuwa na afueni yoyote? Tunaanza na Evodius Rweyemamu ambaye anasema tozo walizofuta bado zinawapendelea wenye kipato kikubwa. Watu maskini hawatumii benki bali mitandao ya simu. Naye Speciali Voice anasema kama wameziondoa basi safi, japo awali walikurupuka kuweka tozo kila kona na kusababisha walalahoi kuchoka zaidi. Tuone naye Steve Gido Nyoosha anasema vipi? Anasema wamefuta tozo za matajiri tu, za maskini zipo pale pale kwenye miamala ya simu. Tunaye wa mwisho ambaye ni Hussein Chala anasema miamala ya simu ndio inamgusa mpaka babu yangu kijijini, sio benki. Wazee vijijini hawana uelewa na masuala ya benki. Naam, na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Na kabla ya kwenda kwa mchambuzi wetu kuangalia taarifa hii kwa undani zaidi, hebu tuangalie mgawanyo wa soko la miamala ya simu kwa makampuni ya simu Tanzania. Kuna makampuni matano ya simu yanayotoa huduma ya miamala ya simu kwa wateja Tanzania: Vodacom M-Pesa ambayo ina asilimia 40, Tigo Pesa asilimia 26, Airtel asilimia 21, Halotel nayo ina asilimia 9 na TTCL ambayo ni T-Pesa ina asilimia 4. Watu waliosajiliwa kufanya miamala ya simu na wana akaunti hai mpaka kufikia mwezi Juni mwaka huu ni milioni 37.4. Miamala iliyofanyika ni milioni 343.6. Hiyo ilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 11.6 kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Naam, na sasa tuichambue taarifa hii kiundani zaidi na kuungana na mchumi Dr. Anthony Francis Mveyange akiwa Diani, Pwani ya Kenya. Karibu sana Dr. Mveyange. Tuanze kuangalia kwa takwimu hizo, trilioni 11.6 ambazo angalau ni dola 4.7.
Asante sana.
Unadhani kuna ushawishi kwa serikali hapo, ndio maana serikali inashinikiza kuwe na tozo zaidi?
Ukweli ni kwamba yes, tozo hizi zimekuwa ni sehemu kwa Kiswahili fasaha wanaita tozo legezi, kwa maana ya kwamba ni rahisi sana kwa serikali nyingi za Kiafrika na sio Tanzania tu kukusanya hizi tozo, kwa sababu ukusanyaji wake ni rahisi, lakini pia serikali nyingi zinaweka sababu nyingi, na sababu kuu kama ambavyo umekuwa ukisikia na umekuwa ukizungumza ni kwamba hizi tozo zinatumika kufuatilia na kuboresha shughuli za maendeleo. Na hiyo kidogo imekinzana na wananchi kwa kiasi kikubwa, na kuna sababu nyingi za kiuchumi na za kijamii kwa nini wananchi wengi Tanzania na nchi nyingi za Kiafrika wamekuwa wakipinga hizi tozo dhidi ya matumizi yao ya kila siku.
Na hizo sababu ni zipi? Kwa sababu wengine watasema tu wanalalamika, lakini malalamiko yao yana mashiko.
Yana mashiko. Ukweli ni kwamba maisha yamekuwa magumu. Unajua sasa hivi tuko katika wakati mgumu, tumetoka kwenye uviko, vita ya Ukraine na Russia, kuongezeka kwa gharama za mafuta, gharama za maisha, na tena kipato cha watu kimepungua. Bila hata tozo maisha yamekuwa magumu, bila hata tozo wananchi wako hohe hahe. Sasa unapoongeza tozo unapunguza maradufu kile kipato cha mwananchi kwa ajili ya matumizi yake ya kawaida. So kilio cha wananchi wengi, na nataka niseme sio Tanzania tu, nchi kama Kameruni, Ghana, Zimbabwe, Uganda wanalia pia, kwa sababu wananchi waliokuwa wengi kipato chao ni vidogo. Sasa kipato hicho chote kikichukuliwa na tozo, mwananchi anakuwa hawezi kujikimu kwa maisha yake ya kawaida.
Lakini serikali yoyote ile lazima iwe na namna ya kupata mapato, na tozo, kodi, ushuru ni namna ambazo zinatumiwa. Je, kando na tozo, basi serikali ya Tanzania inaweza tumia njia gani basi, kama si tozo ambazo ni za juu kiasi hiki, itatumia njia gani basi kupata mapato?
Kwanza lazima tutambue Watanzania waliokuwa wengi hawana kipato kikubwa hivyo kiasi kwamba hata hizi tozo zinapotozwa Wanaweza wakazikidhi na kuweza kutimiza mahitaji ya serikali. Tunaelewa nadharia ya kutoza tozo na kutoza kodi, kujenga nchi na kadhalika na kadhalika, lakini serikali ya Tanzania ikiwemo, ni muhimu sana kuangalia namna gani unaweza kuongeza wigo wa watu kufanya biashara. Sehemu kubwa ya uchumi wa nchi imegubikwa na wajasiriamali, sehemu kubwa imegubikwa na
Inaonekana tumempoteza Bwana Mveyange hapo, lakini ikiwezekana tutaenda kumjaribu tena tuone kama tutampata.